Bado watu lakini nikizungumzia hapa wananchi ambao kwa taarifa ambayo tuko nayo, lakini pia tunaendelea pia kusummarize kwa yale yote ambayo yamekuwa yakizungumzwa katika mitandao ya kijamii. Tuko na Tundu Antipas Lissu ambaye kwa lawama kubwa za wananchi, lawama kubwa za wanachama kutokea katika chama chake husika cha Chadema, ambapo watu wengi waliweza kulaumu kuhusiana na sakata zima la Tundu Lissu kuweza kupokea fedha za chama cha CCM za kurekebisha gari. Bila shaka kuna watu wengine walichukulia negative, lakini pia kuna wengine walichukulia positive. Inamaanisha kwa wale ambao walichukulia positive waliamini kabisa kwamba kwa Tundu Lissu kupokea fedha za Amos Makalla, katibu mwenezi wa chama cha CCM na viongozi kadha wa kadha, ni sehemu tu ya maisha, lakini pia haimaanishi katika vyama kwamba labda pengine ukiwa katika chama pinzani basi huruhusiwi kupokea pesa ambayo watu wameamua kujitolea tu. Lakini kwa wale ambao wameweza kuichukulia kwa upande ambao ni negative, basi bila shaka wanaamini kabisa kwamba Lissu anatengeneza zile kando kando ama njia za kuweza kuhama katika chama cha Chadema na kuelekea kwenye chama cha CCM. Kila mmoja amekuwa na mawazo yake binafsi, lakini inabidi tukae tukubaliane kabisa kwamba pengine watu wameweza kuzusha kwamba pengine labda ni njaa ambayo inampeleka Tundu Lissu pabaya, na kama isingekuwa njaa basi isingekuwa rahisi kwa yeye mwenyewe pia kuweza kujiuzulu kimaneno kwa kuweza kuzungumzia kabisa kwamba chama Chadema sio mama yake mzazi. Hivyo ni mtu ambaye muda wote kwa sasa hivi amekuwa hana imani katika chama hicho. Watu wamekuwa hawana imani naye kabisa, kila mmoja amekuwa akizungumza la kwake kwa Tundu Lissu. Ila yote kwa yote, tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.